Okay. Yes sir. Yedede. Yente yente. Basi hatimaye tukabomba tukiwa sawa zaidi. Tuko na episode ya 27. Kiomba kia episode moja tu tuweze kumaliza picha hii hapa. Ni kesho majira ya saa 4 kamili asubuhi final episode itakuwa inapanda kwa hewa zaidi. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa wadau wote wa pande zote duniani kuzidi kusupport kazi hapa. Wakali kutoka Kinshasa, wakali kutoka Oman, kutoka United States na wale wagojosoni wenyewe mnaozidi kusapoti mzigo bomba zaidi hapa, bila kuwasahau kwa wabongo, kwa sababu wabongo ndo mna mambo mengi sana. Hii hapo katika episode ya 27 kabisa, jalamba linakwenda kwa jina Bon Appetit wa Majesty, sound ni ya Faru DJ. Siku hizi wananiita bai kaka mkubwa, Gojosoni mwenyewe hapa, au sio? Hebu tuguse pale ambapo tulishia katika episode ya 26 ili kujua muktadha wa episode ya 27, vingi sana ambavyo vimejificha katika episode ya 27 tu. Kumbuka tuko mwishoni mwishoni, kwa usipate shida, usipate moto. Tulia tumalize hapa picha kama tulivyoianza. Kesho tu majira ya saa 4 mzigo unakuwa unaruka ukiwa complete kabisa, final episode, au sio? Wow. Okay, tunaanzia hapa. Sharo ambia mjomba, ila maana kwa sasa sina sehemu ya kuweza kwenda kutokana na kile ambacho nakifanya. Anasema yeye kwa kile ambacho umekifanya ni kama uhaini wa taifa, hivyo kwa sasa lazima ujutie makosa yako na adhabu itakuwa upande wako. Anasema kwa sasa la kufanya tu upate kile ambacho ulikuwa unakistahili. Lakini mwambia kitu kimoja tu, najua una tamaa ya kupata ufalme. Lakini pia hata hivyo, mtaalamu akiwa katika eneo la Selo aliweza kufika miongoni mwa mawaziri ambao ni kama walikuja kumkejeli na kumpatia kitabu chake. Lakini pia ni kitabu ambacho kilikuwa kimejaa kumbukumbu ya tangia mwanzo mpaka sasa, namna ambavyo alikutana na binti na namna ambavyo alikuwa akiweza kuonja vyakula mbalimbali ambavyo vilikuwa vinapikwa na binti. Hii hapa ni kwenda kwa jina Bon Appetit wa Majesty na The Chosen One ndio nakusababishia zaidi. Hii hapa ndio Memorable Book, The Book of the King, kitabu ambacho kiliandikwa na mfalme katika maisha ya miaka 1500, lakini binti wa miaka 2000 alikuja kukipataga huko katika dunia yao. Sasa binti baada ya kuletewa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea kwa mfalme, hivyo alikuwa na mpango mmoja maalum sana. Kumbuka yake ambacho anakiona tayari alishakisoma katika historia, yaani anajua hiki ambacho kinatokea ni siku nyingi sana kilishawahi kutokea. Watoto 2000 tunaelewana zaidi. Hii hapa ni historia ya miaka 1500 ya Johnson go kwa binti alishasomaga vyema zaidi. Basi ilikuwa ni siku ya hukumu kwa mfalme kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Adhabu yake ilikuwa anatakiwa aweze kunyongwa. Na Chalindo unagundua sasa kumbe binti alitokea katika future na alikuwa anajua kabisa kile ambacho kinatokea. Anasema kuku yoni, ina maana wewe ulikuwa umeshaanza kunitambua mimi tangia mwanzo tumekutana. That you recognize me from the very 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 beginning. Sio very important, eh? Very beginning. Prince Jason, mwamba wa michezo huyo, jomba mwenye kizaazaa zaidi, anatabasamu sana. Anasema yuko sawa, msafara na jeshi, kuna kazi inahitaji kwenda kuimalizia. Kuna kiporo ambacho nimekibakiza lazima nikimalize. Kwa hiyo anasema yuko njiani kwenda kukamilisha juu ya kiporo ambacho amekisalia. Hao ndio wale wanyabumbu ambao wamechafua Paris na kuweza kuchukua madaraka. Sasa The King akiwa anapitishwa katika eneo la mitaa, watu walikuwa wanamtupia mawe tu, lakini pia kuna watu ambao waliweza kufika katika ile eneo na binti aliweza kupenyeza. Anamwambia mfalme usio na wasiwasi, anamwambia nenda wasije wakakuzuru. Anamwambia mimi niko poa tu, kwa hiyo subiria wakati mwingine mambo yatakaa sawa zaidi, usio na wasiwasi zaidi. The King amemwona binti Jion na kwa sasa anasema tu binti afanye haraka asalie katika sehemu ambayo itakuwa sawa zaidi. Sasa binti kuna mpango ambao amekubaliana na mkali. Basi mfalme baada ya kufika katika eneo moja, watu hao walikuwa wanahitaji kummaliza mtu huyo. The King alicheka sana, hivyo aliweza kuwekwa chini ya ulinzi na mtu huyo aliyetaka kummaliza, lakini ghafla hajafanya kile kitu na mashambulio ambayo aliweza kutokea. Hawezi wameweza kuumia.
Ni yule chali ambaye ni bodyguard wa mfalme. Anaweza kufika na kumpatia jambia yake. Anasema basi ni muda wa kwenda kufanya mapambano ya kutetea kiti changu cha kifalme. Lazima tuhakikishe tunawazuia watu hao. Nawaambia kwa siku ambayo alikuwa anafanyika mapinduzi, ndo siku ambayo katika historia mfalme ile pepa iliwezaga kuchanika, kwa hiyo tulimisi hiki kipande. Anasema kwa sasa Jimyong yeye ana makosa yoyote, ila hao ambao wamemshinikiza dogo ndo ana makosa. Sasa mjomba baada ya kufika hapa anadai kwamba leo shughuli lazima iishie hapa. Kwa hiyo anasema leo kila kitu kitaenda kuishia hapa katika hali ya usawa zaidi. Basi mwamba akiwa hapa aliweza kupata sapoti kwa wapishi ambao walikuwa wanapika katika jumba la kifalme, lakini pia binti aliweza kuja na timu ya mkali ambaye anafahamika kwa jina ya Golgi kwa ajili ya kumpa sapoti mfalme. Prince Jason anacheka sana, anasema arches. Arches tafsiri yake ni ile mishale ile. Basi waliweza kushambuliwa, lakini waweza kujaribu kuzuia tu. Lakini sasa mwanaume kwa wakati huu akaamuru aweze kuwashambulia, inaitwa face to face, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, kijiko na umapo. Basi ilikuwa ni mtukati, watu wanahitaji kuchapana hapo, panga za kutosha zidi ya kikosi cha Prince Jason na the King himself. Basi watu hao waliweza kupambana sana, na kadri muda unavyozidi kwenda, mfalme alikuwa anaonekana kwa sasa anaelekea kushinda. Basi mwanaume akatuma kikosi cha spia, watu wa mikuki, lakini ghafla ilianza kusikika kama milipuko. Ni nani ambaye anafanya haya mambo? Mwanaume huyo hapa, mzee wa mbele zaidi, asema niko hapa, mtaalamu wa michezo, mtaalamu wa mitego huyu, mwamba huyu hakika yuko pekee zaidi. Asema hii inamaanisha mkono, alafu tu inamaanisha shambulia. Basi alikuja na mabomu yake tu kwa ajili ya kuja kumsaidia the king. Basi mfalme aweza kupata nguvu tena pamoja na kikosi ambacho alikuwa nacho kuweza kukabiliana na wanajeshi wa mjomba wake. Anasema hiki ni kitu cha kishenzi. Sasa mbona inaonekana kama tutapoteza? Basi mpambe aliweza kukutana nayo kwa sababu kazi yao ni kuwakinga mabosi, hivyo aliweza kupata ushindi kwa wakati huo. Anasema hatimaye tumeweza kushinda. Sasa mfalme, ni wakati sahihi wa kwenda kumaliza jambo. Lakini sasa mtaalamu anasema nafikiria unakumbuka vyema tu sehemu ambayo unaweza ukanipata. Kama unamhitaji bibie, fika katika hilo eneo ukiwa peke yako pasipo mtu yoyote. Anasema mfalme, nahitaji kuongozana nawe nikakusaidie. Lakini the king kwa sasa isema anahitaji kwenda mwenyewe kwenda kumaliza shughuli dhidi ya mjomba wake Prince Jason. Lakini sasa katika eneo la Paris huku wajomba wanaingia kuchukua nafasi kuhakikisha anamrejesha mfalme katika position yake zaidi. Sasa mzee katika kukimbia kimbia huku aliweza kukutana na kizaazaa zaidi. Aha, mwamba aliweza kumfikiria mbali. Lakini pia upande wa pili mtaalamu bodyguard alikuwa anapambana vyema zaidi. Sasa vipi kwa Jimyong, the Grand Prince ambaye kwa sasa ndo the king? Waasi wengine waliamua tuweze kunywa sumu, sababu kwa sasa ni kama walikuwa hawana namna ya kufanya kitu chochote, walihitaji kujiondoa wenyewe tu kabla hawajafikiwa na mfalme. Lakini sasa vipi kwa Consulate Kang? Alikuwa akipiga zeze hiyo, lakini ghafla nahisi kama kuna mtu anakuja katika ile eneo, huku nje zinachapa sasa, kati ya sura moja chafu zaidi na mzee mzima. Lakini aliweza kuituliza ile mambo. Sasa amekuja kwa mtu wake ambaye alimuaga dadake. Anasema leo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha nachukua kisasi cha dadangu, kwa sababu amenichukua muda mwingi sana kugundua nani ambaye alikuwa nyuma katika hili swala. Lakini sasa kwa kuwa nimempata, lazima niweze kumaliza biashara yangu. Anasema siwezi kuomba msamaha kwa kile ambacho nilikifanya. Hata hivyo haijalishi, adhabu yako itakuwa ni kifo tu. Basi binti aliamua kujiua mwenyewe kwa kujichoma na kijisu kidogo katika eneo lake la moyo. Lakini mwamba akasema hiyo haitoshi, iko ajili ya dadangu. Alimpiga beto moja refu zaidi, alafu akachomoa. Consulate Kang habari yake kwa sasa hatuna. Alafu mnyabumbu anatoka namna hiyo, wanamuita Gil Go Gil, mwamba wa kazi kweli kweli. Basi upande wa pili kwa mtaalam Prince Jason, mjomba anamsubiri mwamba tu ili aweze kuja kumalizana. Chali huyu hapa fika kwa ajili ya kwenda kumchukua binti, lakini hapa kulikuwa na wajomba watatu ambao Anapiga panga dunia 800 na mwamba aliamua kucheza nao tu kwa sababu kwa sasa alikuwa na namna. Lakini kwa bahati mbaya kitabu kiliweza kudondoka chini pale, mwanaume akiwa anapambana na watu hawa. Lakini ghafla mzee mzima Prince Jason aambia, wewe bwana mdogo, wewe huwezi kucheza michezo ambayo tunachezaga sisi, nafikiria itakuwa mbaya kwa upande wako. Sasa kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri kidogo, binti aliweza kuokota kijichupa tu ambacho alikuwa anakitumia kwa ajili ya kuweza kujikata, na mwamba alikuwa anamwambia binti aweze kutoroka ili aweze kumwachia msara zaidi. Lakini binti alipochukua kitabu hiki na kuanza kusoma, ndipo ambapo anarejea katika kumbukumbu yake ya miaka 2000 kwa anagundua kitabu kiliandikwaga na Mnyabumbu, na hizi chapter zote ambazo anaziona ni kwamba mwamba aliandikaga, na hata zile ambazo zilikuwaga zimemisi katika kitabu kwa sasa zipo. Lakini pia aliweza kugundua ina maana mwamba alimwandikiaga kitabu yeye kwa miaka hiyo ya zamani zaidi. Historia inakuja kukamilika zaidi ya kwamba huyu binti chote ambacho alikuwa anakisoma ni kitu ambacho kiliandikwa kwenye historia na Mnyabumbu the King. Asa basi leo ndakuwa kwa upanga wangu tu. Basi mwanaume alicharangwa kidogo na mwamba alikuwa anahitaji kuimaliza kazi, lakini ghafla binti aliweza kuingilia mbele na kukinga, na maana panga iliweza kupita katika mwili wa binti, na binti ghafla aliweza kudondoka chini tu akiwa anakata moto. Mwanaume anaitwa Kuku Yeon, wapi ambapo umeenda? Lakini kwa sasa ilikuwa haiwezi kusaidia, hivyo aliweza kumalizana na mjomba wake tu. Lakini binti amwambia kitu kimoja mtaalamu wa kwamba anampenda sana Soange my king, sema anampenda sana the king. Asema kwa wakati huu usijaribu kuondoka kuniacha katika hali hii. Lakini ghafla kitabu kiliweza kufunguka na hapo ulitoka mwanga wa kushangaza zaidi. Ina maana hii inatupa picha ya kwamba binti anarejea katika wakati ambao alitoka kule ambako anakuita the future. Basi kitabu kiliweza kuwaka tu na mwanga uliweza kutoka mkali, hivyo ulikuja kumchukua bibie na kuhitaji kumrudisha kule ambako alikuwa ametoka. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika final episode ya mzigo bomba zaidi hapa wa Bwana Peti wa Majesty? Nini hatima ya binti? Nini hatima ya mkali katika ufalme? Hii hapo ni sound ya Gujasoni, sound ya Faru DJ. Usikose kesho saa 4 kamili asubuhi final episode ya mzigo bomba zaidi. Tukutane hapo ili mambo yaweze kukamilika kizazi zaidi. Hii hapa kutoka kwa Faru DJ 0686414059. Njoo pale WhatsApp tutete. Lakini picha hapa ipo ambayo imetafsiriwa na ma DJ wakali wote wa Tanzania. No. Tuko na ile ambayo imepigwa na DJ Murphy, iko ambayo imepigwa na DJ Skrizi, lakini pia ipo ambayo imepigwa na Laja DJ. Basi utaweza kuzipata kwetu tu kwa namba ya simu ya 0686414059. Hii hapa sound yao, sound ya kakao. Mimi naitwa Faldi, Faru DJ. Kamsamira. Ciao.